Nadhani konda mwingine ambaye hatukuwa tena na habari naye. Basi safari ikaanza pale saa 5 hiyo safari imeenda, wakawa wanasimama simama njiani mwa tunaona vijiji na nini. Kwa hiyo tukafika hapo Bukima sasa. Bukima tulifika mida kama ya saa 10 nadhani kuelekea saa 11 ya jioni. Sasa baadaye nikamfuata konda. Yaani huko Bukima Murangi hapo sasa. Baadaye nikamfuata dereva. Nikamwambia dereva, sisi tulikuwa tunaelekea Bukima. Lakini sasa jamaa alivyotukatia kwamba nyinyi mnaishi hapa Murangi. Hebu tuangalizie namna ya kufika Bukima. Jamaa alisikitika sana, akamwambia huyu jamaa mbona ni mpumbavu? Aliyefanya hivi ni nani? Sasa huyo dereva akatoka akaenda nafikia akamuuliza huyo konda ambaye naye alikuwa hatumfahamu. Akamuuliza sasa hivi aliyowakatia tiketi ni nani? Yule konda akasema nadhani atakuwa fulani fulani, akamtaja hapo jina. Akasema alikuwa piga debe tu wajinga wale, sio wangewaambia mbona gari za Bukima zilikuwepo wadogo zangu. Unaona? Sema sasa yule alikuwa anataka tu pesa ili apate posho. Ndio maana naye alitaka mkate ile ina apate posho. Lakini gari inafikia Murangi, zilikuwepo pale gari za Bukima, angewaambia. Unaona? Basi jamaa akaanza pale kusikitika. Jamaa akatuambia sasa sikilizeni, kutoka hapa Murangi mpaka Bukima si mbali. Ila hapa hakuna usafiri, inapaswa mpande baiskeli. Kuna jamaa hapa, ngoja niwatafutie kwa sababu mimi ni mwenyeji wa hapa. Niwatafutie mkodi baiskeli ziwapeleke wapi? Ziwapeleke pale Bukima kutoka hapa Murangi. Basi kuna jamaa akaja pale akaongea nao. Jamaa akawa anaongea nao lugha ya Kijita ya huko sasa. Jamaa akaongea nao pale akaelewana nao. Yule jamaa baiskeli zilikuwa mbili. Jamaa akasema tuwape 5,000 wote wawili kwa baiskeli mbili. Nikasema basi haina shida. Kwa hiyo kwenye 30,000 kwa imebaki ikabaki 25,000. Kwa hiyo nikawapa 5,000 tukaanza safari. Jamaa akanyonga baiskeli, nyonga baiskeli, nyonga baiskeli mpaka mida haikuwa mbali, yani haikuwa mbali kabisa. Mpaka mida ya saa 12 kutoka hiyo saa 11 tukawa tumefika Bukima. Pale Bukima pale. Sasa ule mji kwa sababu ni mji ambao pia ulikuwa na watu wenyeji wa pale wanafahamiana. Kwa hiyo mkifika hata watu wageni lazima waone nyinyi ni wageni tu, yani nyinyi wakuje. Kwa hiyo tulifika pale kweli kuna jamaa mmoja tukawa tumemtafuta pale. Tukawa tumemuulizia pale kwa huyo mzee. Sasa tulielekezwa kutoka Barili kule kwa yule mzee. Akasema huyu mzee yupo ila anakaa nje kidogo ya mji, twendeni niwapeleke. Kweli tukatoka pale, jamaa akatupeleka mpaka kwenye mji wa yule mzee pale. Sasa tulipofika pale kwa yule mzee, yule mzee tulimkuta jioni hiyo pale, tulimkuta yeye pale kweli, tulimsalimia, alikuwa amekaa nje kwenye kiti. Yeye yule mzee alikuwa anakaa jirani, yani ilikuwa ni ziwani kabisa, yani ziwa lilikuwa jirani, yani kama mita 500 unaliona ziwa lile pale, watu unaona wanaogaoga wanavuavua wengine na nini, yani ilikuwa anakaa ziwani kabisa. Sasa mita 500 ndugu mtangazaji si mbali. Basi tukatoka pale, tuongea pale na yule mzee, tukaelewa, tukamsalimia pale, tukajaribu kumuelezea pale. Mzee akasema ndo yule mzee amewatuma. Basi sawa, subirini kwa sababu mimi mtu mwenye sanduku la ambazo zinakaa mahela ya zamani ni mke wangu. Mke wangu hayupo, ametoka ila atarudi. Subirini tu ila atarudi, ametoka tu jioni ila atarudi. Basi tuliendelea kukaa pale na dogo tunashangaa shangaa pale ziwa na nini. Basi ilipofika jioni siku hiyo nakumbuka alichinja bata. Basi wakawa wametuchinjia pale bata. Kwanza yule mzee kabla ya hapo, yule mzee aliniuliza nyinyi mnaitafuta ya nini? Nikamueleza kuna mtu anaitafuta ila ina pesa, akaniambia mtapata pesa ngapi? Mimi nikamuuliza mzee, yule mzee akaniuliza mtanipa ikipatikana kwa mfano kwangu, mtanipa shilingi ngapi? Nikamwambia mzee, wewe unataka shilingi ngapi? Yule mzee akasema mimi mtanipa 200,000. Sasa mimi nikawaza, nikasema 200,000 kwenye milioni 100 nitoe 200,000 ni shilingi ngapi? Yaani nikaona kama vile mzee anatania, ni moyoni nacheka tu, nikasema yani mzee angejua huyo hata asingetamka hiyo 200,000 yenyewe, bora hata angetamka hata milioni 70 huko au ngapi. Basi nikamwambia basi sawa mzee, haina shida, mimi haina shida, hiyo pesa utapewa, haina shida. Basi akasema haina shida. Kwa hiyo siku alikuwa amechinja bata pale ndugu yangu, huo usiku sasa tukawa tumekaribishwa, ndo mara yangu ya kwanza mimi kula nyama ya bata. Na wale walikuwa ni wataalamu sana kupika, kwa hiyo wakawa wamepika usiku huo. Sasa kabla huo usiku kipindi umeingia, nakumbuka mke wake alikuja anasukuma baiskeli na nyuma alikuwa ameweka kama gunia hivi, sio alikuwa amefunga nini, sio ilikuwa ni unga ule. Kwa hiyo kuna kijana wake alikuwa pale, akaenda kumpokea mama yake ile baiskeli, akaichukua akaipaki pale. Yule mama tukamsalimia pale, tukasalimiana naye tu vizuri kwa. Na yule mzee sikuona uganga wake kwa sababu hata sikukuta pale watu.
Sasa nilikuwa najiuliza mzee ni mganga kweli au ni mtu tu ambaye ni muugu, yani anatabiri tabiri tu na nini. Kwa hiyo sikutaka kufuatilia sana kama ni mganga au si mganga, lakini sikukuta pale watu ambao labda niseme labda wanaaguliwa pale. Sasa usiku huo kweli tukala pale vizuri nyama ya bata, tukala na ugali pale vizuri kweli, tukashiba ugali wa muogo safi. Sasa usiku mzee akawa amemwambia yule kijana wake kwamba utawapisha wageni au kwenye chumba chako, wewe utaenda kulala sehemu nyingi. Sasa unajua tena masuala ya vijijini, nafikiri pia kijana alipata fursa ya kwenda kwa marafiki zake kule, unaona. Basi sisi tuko tumelala kwenye lile geto la ule dogo ambaye ni mwanae yule mzee. Usiku yule mzee pia akawa ametuambia, baada ya kuwa tumemaliza kule, mzee akawa ametuambia kwa sababu ishafika usiku, vumilieni tu, asubuhi tutaendelea kuitafuta hiyo hela, kama imo nikifungua sanduku tutaipata, msio na wasiwasi. Basi usiku tukawa tumelala kama kawaida, namshukuru Mungu tukalala vizuri. Asubuhi tukaamka. Asubuhi tulivyoamka nikamwambia dogo, hebu tuende ziwani. Kwa tukaenda pale ziwani, tulitembea tu mpaka ziwani, haikuwa mbali. Tukaenda pale tukawa tunanawa nawa uso, tunaangalia angalia pia na mazingira ya ziwani pale namna alivyokuwa. Sasa baadaye tuliporudi tu nyumbani, ilikuwa mida kama ya saa 3 saa 4 asubuhi. Kuna binti yake ambaye tulimkuta pale, yule mzee alikuwepo. Yaani pale tulimkuta yule mzee, yule kijana wake, tukamkuta yule binti yake na kuna watoto wengine pia walikuwepo wadogo wadogo, tuwakuwa wakubwa. Sasa yule binti tulipofika pale nyumbani, tumekaa nje, tumekaa kwenye viti, yule binti atukaribisha kula. Unaona? Nikamwambia dogo, tunaweza kama ni uji tukanywe na nini. Basi. Sasa kumbe mzee, ndugu mtangazaji, haukuwa uji, ulikuwa ni ugali. Unaona? Asubuhi, na mimi ndo mara yangu ya kwanza kula ugali asubuhi. Sasa nikakuta pale ugali, bonge ya ugali. Nikakuta na samaki afu na nyama ya bata ile ambayo usiku tulikula, nafikiri ilikuwa imebaki, walikuwa wametupakulia pale. Sasa mzee dogo, ushakula ugali asubuhi? Dogo nafikiri alishakula. Dogo akaniambia, brother, mbona maisha tunapiga huku, mbona ni maisha ya kawaida?
Wakulia.
Kwa hiyo sasa nikasema aise, mimi ndo mara yangu ya kwanza kabisa kula ugali asubuhi na sijawahi. Yaani leo nikila hivi ndo mara ya kwanza. Si dogo akashangaa sana, akaniambia hata venye si mko na maisha mazuri ndugu yangu, kwa haya mambo nyinyi hamyajui. Kwa hiyo ndugu mtangazaji, pale mzee tukakaa tukaanza kula ugali. Kiukweli ulikuwa ni mtamu sana sana sana. Tukala pale ugali wa muogo tukala. Yule mzee hakuwepo kwa sababu asubuhi tunaamka, yule mzee tuliambiwa ameenda, yeye anafanya kazi, kazi zake ni za kuvua samaki. Yaani anaenda kwa wavuvi, anarangua zile samaki afu anaanza kutembeza kama mchuuzi kwenye mitaa mle, anauza zile samaki pale Bukima. Basi nikamwambia dogo, kwa nika dogo naye akashangaa na nini. Basi tukala pale ule ugali, tumemaliza kula, tukakaa pale nje mida kama saa 5 saa 6 hivi, yule mzee akawa amefika pale. Alivyofika yule mzee tukamsalimia pale, na yeye akawa ametengewa chakula chake akaanza kula. Kwa hiyo alipomaliza kula sasa yule mzee tukaanza sasa kupiga story na mzee. Sasa baadaye akachukua sanduku lile, kwa sababu mke wake alikuwa ameshampa funguo. Akachukua lile sanduku akafungua, tukaanza kutafuta ile hela sasa, ile shilingi 100 kwenye sanduku lake pale. Mzee akaanza kutafuta, ametafuta, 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 kiukweli hakuipata. Mzee akasema, wanangu, hii pesa nimeitafuta lakini sijaipata. Na nakumbuka hii pesa zilikuwemo humu tu, labda sasa kwa sababu tu labda watu wanavokuja hapa wanatafuta tafuta hivi, labda kuna mahali nishawahi kuitoa nimesahau, lakini ilikuwepo. Yule mzee akatuhakikishia kabisa. Mimi nikashusha pumzi nikasema, sasa kama tumekuja huku muda wote huu mpaka hapa na mfukoni imebaki ni 25,000. Hapa kuna nini? Basi yule mzee akasema, sasa sikilizeni, na watuma kwa mzee mmoja namfahamu. Siku hiyo hiyo ndugu mtangazaji, ilikuwa mida kama ya saa 7.
Kwa hiyo mzee imekosekana, naye anataka kuagiza kwa mzee mwingine.
Yes, kwa hiyo mzee amekosekana na anatuagiza kwa mzee mwingine. Akasema sasa sikilizeni, mimi kuna mzee mmoja nawapelekeni, naenda nawatumeni pale mwende. Huyu mzee naamini anaweza akawa nayo. Kwa nyie msio na shida. Mkifika akatuelekeza kwake. Kwake ni sehemu moja palikuwa panaitwa Saragana. Yule mzee alituambia hayo maeneo yanaitwa Saragana kwenye hicho kijiji. Saragana huko huko Musoma vijijini huko. Akasema Saragana eh. Basi tukatoka hapo na dogo. Sasa nikamuuliza mzee, tutafikaje Saragana na kuna umbali gani kutoka mpaka Saragana? Mzee akasema ni mbali, ni mbali sana. Yaani hapa inabidi niwatafutie vijana wanaonyonga baiskeli kikweli kweli.
Na ufahamu mtafika mapema. Nikamuuliza mzee, kweli na watatuchaji kiasi gani? Akasema hebu ngoja niwaite muongee nao. Yule mzee kweli akawaita wale watu pale wakaongea nao. Waliongea nao Kiruga. Baada ya kuongea nao Kiruga pale wakawa wameelewana. Basi wale jamaa akatuuliza, bana, nyie kama mnataka twende kule tupeni shilingi 10,000 kwa wote wawili, kila mtu na baisikeli yake 10,000. Nikamwambia, akasema eh. Basi nikamwambia dogo, haina shida, twende. Wale jamaa wakaanza kunyonga baisikeli. Nyonga baisikeli, nyonga baisikeli, tukakaa kila mtu na baisikeli yake, wakanyonga baisikeli, nyonga, wakanyonga baisikeli, wakanyonga. Mpaka tukafika. Yani tumeenda sasa ni mbali kweli, kwenye mipando, milima tunashuka, tunasukuma, anasukuma. Kwa hiyo ikifika sehemu tambarare au kwenye miteremko ndo tunapanda. Tukafika pale Saragana mida ya saa 11 kutoka saa 8 hapo kijijini. Kutoka Bukima saa 8 hiyo saa 7 kuelekea saa 8 Saragana tukafika saa 11. Sasa tulipofika pale Saragana tulikuta kuna mnada. Yaani kuna sasa na mnada kwa sababu ilikuwa ni mida saa 11, watu sasa wakawa wanaanza kama kufunga funga kufungasha mizigo yao, wanapakia pakia wengine kwenye magari, lakini kuna wabishi wengine tulikuta wao bado wanaendelea kuuza vitu. Basi wale jamaa mpaka nilionea huruma, nikasema ni umbali mrefu kiasi hiki wametumia 10,000. Kikweli ndugu mtangazaji, mimi nilionea huruma wale jamaa. Basi mfukoni na 15,000 hapo sasa, ndugu mtangazaji. Nikaona sasa hii hapa tunafanya nini? Tukaondoka. Tulifika hapo Saragana sasa. Wale jamaa walipo wakaondoka. Wakawa nikampigia simu yule mzee. Nikamwambia mzee, tushafika hapa Saragana, na kwa sababu yule mzee alitupa namba ya yule mzee mwingine sasa. Nikifika hapo tumpigie. Nikamwambia mzee, tumefika hapa Saragana. Akauliza mmeshamtafuta? Nikasema hapana. Mtafuteni sasa. Kwa sababu muda unaenda, hebu mtafuteni muone mnafanyaje. Basi nikampigia yule mzee simu. Nilipompigia yule mzee simu, ndugu mtangazaji, nikaanza kusikia kama kalewa. Sasa nikasema hii mzee mbona kama kalewa? Akaniambia nyinyi mko wapi, kwa sauti ya kilevi. Nikamwambia tuko hapa Saragana tumeshafika, naona kama kuna mnada. Wewe uko wapi? Akaniambia mko wapi mnadani? Nikasema eh, basi nisubirieni hapo hapo, nisubirieni hapo hapo. Basi nikamuelekeza maeneo tulikuwa tumesimama, kulikuwa kuna gari, kuna gari, nikamuelekeza. Akasema basi nisubirieni, nakuja hapo hapo, nisubirieni. Kamsubiria pale ndugu mtangazaji. Kweli tumekaa pale, yule mzee akaja pale. Tukaanza kujitambulisha, akasema ndio nyinyi, nikasema ndio sisi. Haya njooni. Tukatoka pale.
Alikuwa amelewa.
Mzee alikuwa chakali, yani amekunywa pombe, anaongea vizuri lakini ni mtu ambaye unaona kabisa amelewa.
Umemkuta huyu mzee akiwa amelewa, akawaambia kwamba muonane na mkaonana. Ikawaje safari hii?
Huyu mzee alikuwa amelewa. Basi tulipokuwa tumemwelekeza maeneo tulipokuwa tumesimama, akaja kutuchukua. Mimi pamoja na yule dogo, mtoto wa mamangu mdogo, tukaelekea hayo maeneo alipokuwa yeye. Sasa pale mnadani tulipofika pale kwenye ule mnada, kwa sababu ilikuwa ni saa 11 kuelekea saa 12, watu walikuwa wanafunga funga pale, wengine wanafungasha mizigo yao waweke kwenye magari kwa ajili ya kuondoka. Yule mzee kuna kibanda fulani tuliingia, tukamkuta na wazee wenzake. Sasa yule mzee akaanza kututambulisha kwamba sisi ni watoto wake. Anawatambulisha wale wazee wengine, hawa hapa ni wanangu, mnawaona. Kwa hiyo akaanza kuongea ongea nao pale, pia anachanganya na Kiruga, kwa hiyo wakawa wanaongea. Kwa hivyo baadaye yule tulivyoongea naye, kwa sababu nilimgusia, nikamwambia sasa mzee, kwa sababu muda tunaona unaenda, vipi sasa kuhusiana na jambo ambalo yule mzee amekuambia na ndio lilotuleta huku. Yule mzee akasema basi wanangu subirini, msiwe na haraka, nyinyi ni wanangu hapa mmeshafika, msiwe na haraka. Nyinyi subirieni. Basi mimi na yule dogo tulitoka mle kibandani tukakaa pembeni. Sasa kumbe kipindi tumetoka tumekaa pembeni yule dogo, yule mzee aliagiza pombe. Aliagiza pombe afu akamwambia yule mama kwamba nenda, akamnyoshia kwangu sasa kwamba mwambie yule kijana akupe hela. Mimi baadaye nimekaa kidogo, yule mama akaja pale akaniambia, mwanangu nataka kufunga, nipe hela. Nikamwambia mama nikupe hela ya nini? Yule mama akasema nipe hela kwa sababu yule mzee pale kanywa pombe. Kidogo nikashtuka. Nikamwambia sasa mzee amekunywa pombe, kwa nini mimi nimwambia anywe? Amekunywa kwa sababu yake, mimi sina hela siwezi kumlipia. Akasema amekunywa yeye pombe imepaswa, na akaniambia nije nichukue kwako hela. Nikamuuliza amekunywa pombe shilingi ngapi unadai? Yule mama akasema ni kwa sababu alikuwa na wenzake wametumia shilingi 3,000. Nikamwambia 3,000 eh.
Na wakati wewe mfukoni ulibakiwa na 15,000.
Ya, mfukoni nilikuwa nimebaki na 15,000. Kwa hiyo nikatoa kwenye 15,000 5,000 nilikuwa nimempa yule mama shilingi 3,000. Kwa hiyo ikarudi shilingi 2,000. Kwa hiyo ilivyorudi shilingi 2,000 pale nikamwambia dogo hebu nenda ununue miwa kwa sababu kwa kuna jamaa wanauzauza miwa pale.
Dogo akaenda akanunua miwa ya buku, miwa mingi tu pale. Kwa ile miwa ya buku nikabaki na buku mfukoni. Kwa ile buku nilikuwa nimerudisha mfukoni. Ile miwa tukaanza kula pale kwa sababu pia tulikuwa tunaamna miwa. Nikamwambia dogo, hebu, ilikuwa mingi, ilikuwa miwa kama mitatu nakumbuka, mirefu mikubwa. Basi tukaendelea kula ile miwa pale. Yule mzee baadaye niliona kama anali, yani baada sasa kumbe alivyokuwa ameagiza pombe kwa yule mama ndo alikuwa chakali, yani ndo alizidi kuwa chakali, haelewi kitu. Sasa mimi nikaona hii hali hii ni hali ya aina gani? Ikabidi nimpigie simu tena yule mzee. Nikamwambia mzee, huyu mzee tumefika hapa, yule mzee wa Bukima sasa. Nikamwambia mzee tumefika hapa, amelewa, yani haelewi na hata ninachomueleza ni kama haelewi. Yule mzee akaniambia yuko hapo, mpe simu. Kwa hiyo nikachukua ile simu nikampa. Yule mzee akaanza kumtukana, wanaongea Kiruga sasa, nasikia anamtukana pale, anamtukana kwa Kiruga na nini, baadaye akawa anamwambia sasa kwa Kiswahili, watu wamefika hapo, hiyo ni dili ya pesa ndefu, unakunywa mapombe, unashindwa kwenda kuwa nani, kuangalizia. Yule mzee alikuwa ajibu, yuko kimya tu anamsikiliza. Na nafikiri alikuwa anamheshimu sana yule mzee. Kwa sababu pia naye hakuwa yule mzee wa kule Bukima alikuwa anaona amemzidi umri. Basi baada ya kuwa yule mzee amemgombeza pale, hakutujibu. Sasa mimi baadaye nikachukua simu nikamuuliza mzee, kwa sasa tunafanyaje? Kwa sababu sisi huku ni wageni na giza ndio hapo linaelekea kuingia, hatuelewi. Ya nyinyi acheni mimi ninywe pombe. Yaani akawa na ile nani ile hali fulani ya kilevi kwamba niacheni mimi ninywe pombe bana, nisubirieni. Sasa nikamwambia dogo, hapa dogo tumeshajichanganya mdogo wangu, cha kufanya tuangalie namna nyingine. Basi mimi kwa sababu pale kuna maroli alikuwa pale, nikaenda kuna dereva mmoja nikamfuata kwenye lori moja hivi. Nikamwambia mzee, hivi kutoka hapa mpaka Bunda kuna umbali gani? Yule mzee nilimuuliza sasa. Kwa sababu mimi sasa nilikuwa nimeshaanza kukata tamaa. Nia yangu ilikuwa ni turudi Bunda. Yule mzee akaniambia, kutoka hapa mpaka Bunda sio chini ya kilomita 30. Nikamwambia kilomita 30, akaniambia kwani mnaenda Bunda? Nikamwambia napaswa twende Bunda. Sasa mbona kuna malori yalikuwa hapa, alikuambia mengine yameelekea Bunda, kwa nini msinge yawai? Nikamwambia sasa tumefika hapa kama tumechelewa. Lori la Bunda lilikuwa hapa muda si mrefu, nafikia tena limeondoka halijafika mbali. Sasa nikarudi nikamwambia dogo, dogo akasema lakini brother, huku tumekuja kutafuta. Nikamwambia dogo, sasa unarudi nyumbani kufanya nini? Akamwambia wewe umechoka kutafuta hiyo hela. Dogo akaniambia, nikamwambia hapana. Yule dogo namshukuru pia kwa sababu kuna muda nilikuwa nakata tamaa, anarudisha tena kwenye hali ya kawaida. Akaniambia brother, hebu tutafute, hebu tusichoke. Sasa huku kwetu hata kama tutalala sijui wapi, huku jijini tutatafuta tu, haina shida. Sasa nakumbuka yale malori, kuna dereva yule dereva ambaye nilimuuliza, nilienda kuongea naye tena nikamuuliza kwani nyie mnaelekea wapi? Yule dereva akaniambia wao wanaelekea sehemu moja inaitwa Kiabakari. Kiabakari ni huko sijui Musoma vijijini huko nadhani, ambao sasa hivi iko wilaya ya Butiama nadhani. Akaniambia wanaelekea Kiabakari. Akasema tunaenda Kiabakari kwa sababu kesho kuna mnada, kwa inapaswa tuwai. Nikamwambia kutoka Kiabakari pale mpaka Bunda ni kiasi gani? Akasema ukifika pale Kiabakari Bunda hakuna jirani pale, ni jirani tu, si mbali. Nimeshafika tu pale. Sasa mimi akili yangu hapo ni kwamba tukifika huko anapoenda hao huko Kiabakari, mimi ni tupande gari turudi Bunda. Kwa sababu sasa sikutaka usumbufu, kwa sababu kwanza pesa imeisha. Sasa nikamwambia, nikaona namwambia dogo, tutazunguka vipi na wakati pesa hakuna? Yaani ni bora niende nikajipange, ili tutafute nauli hizi twende huko vijijini tukatafute vizuri. Dogo akasema haina shida bro. Basi tukamuulizia yule mzee pale kwenye lori, yule mzee akasema bana, mimi mpaka Kiabakari mtanipa 6,000. 6,000 mimi nimebaki na 11,000. Kwa hiyo ikabaki 5,000 mfukoni. Kwa hiyo nimempa hiyo 6,000. Akasema sasa hili gari si la kupandisha abiria. Magari ya abiria mara nyingi yameshatangulia. Yaani wanaobaki baki hapa ni wanaofunga funga mizigo, lakini wakishamaliza kufunga mizigo hapa pia kuna magari yao yatawabeba. Hili gari ni ya mizigo tu. Ila sasa nitakachowaomba nyinyi, mpandeni kwenye gari na hakikisheni mnakaa sehemu ambayo hata tukikutana na matrafiki hawaoni, kwa sababu matrafiki wanatuleteaga shida sana njiani. Tukamwambia hilo ondoa shaka kabisa, sisi hatuna shida, tutapanda, tutabanana huko kwenye mizigo, tutakaa, tutatulia. Hapo sasa mzee inaelekea saa 1 jioni usiku huyo. Yule dogo baadaye akachukua ile miwa, tukapanda nao mpaka kwenye ile gari, tukawa sasa kama tunaondoka. Gari ilipofika mida kama ya saa 2, gari ikaanza sasa kuondoka. Tuko kwenye ile miwa, nikamwambia dogo, kwa sababu tunapofika huko itakuwa ni usiku nafikiri, sipajui ni umbali ni kiasi gani, hii miwa ndio itakuwa chakula chetu cha usiku. Kwa hiyo hii miwa ndio tutapika.